Asanteni sana. Kwa Kiswahili ingawaje ni ngumu kuelewa kidogo, lakini niwaambie ya kwamba tumeitana hapa ama nimewaita nyinyi niwaambie ya kwamba kwa leo tunalipa ile pesa ya wazee, pesa ya wale walemavu na pia pesa ile ya watoto. Nitaeleza kwa nini ya watoto ambayo hatukuwa tumelipa mwezi uliopita, mwezi wa Juni ama mwezi wa sita, kwa sababu tulikuwa tunatengeza mitambo zetu tuhakikisha ya kwamba wale ambao tunalipa kwa kweli ni watu ambao wako hai na watu ambao wako ambao ni wanahitaji kwa kweli, wale wa chini kabisa katika jamii yetu. Kwa hivyo kwa leo wameanza kuchukua hizo fedha ambayo kila Mkenya ambao ni beneficiary atapokea shilingi 4,000. Hiyo ni ya mwezi wa sita na ni ya mwezi wa saba. Kwa hivyo watapokea hizo pesa kuanzia leo, na nimeambiwa hata na maofisa ya kwamba tayari wameanza kuzipokea. So nyinyi nimewaita ili ni clarify, maana kule nje pia kuna wale ambao hawatakii wale wazee mema, ya kwamba tuhakikishe kwamba ile pesa wanachukua ni 4,000, na nionye pia vijana wetu wasichukue nafasi hiyo kuwanyang'anya ile pesa 4,000 na kuua wale wazee. Kuna kaunti hizi mbili. Kwanza kaunti ya Kilifi imekuwa notorious, wamekuwa wabaya sana vijana kuua wale wazee kwa kuwasingizia ya kwamba wao ni wachawi, lakini hali ni kwamba wanataka nini? Wanataka zile pesa ambao ni za wazee. Kwa hivyo nawaonya sana, serikali itachukua hatua kali sana kwa wale ambao watakuwa wanaua wazee wetu kwa sababu ya hizo pesa ambao, kwa sababu kama saa hizi vile itakuwa 4,000, vijana watawaangukia na kuwachapa sana wakiwanyang'anya hizo pesa. Ni wasihi vijana tuwe na nidhamu, vijana wawe na heshima kwa baba zao, babu zao, ili wawatunze, na hizi pesa isikuwe ni sababu ama kusababisha kifo ya hao wazee, ili iwasaidie kufanya nini? Iwasaidie hao vijana kuwalea wale wazazi ambao ni wakongwe. Kwa hivyo hiyo imetokea hasa kaunti mbili ni notorious sana, kaunti ya Kisii na kaunti ya Kilifi. Na waonya sana wao, hivi karibuni tutaanza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hao wazee wamekuwa protected. Na uzuri ni kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ame assent, sijui kuweka sahihi ile sheria yetu ya wale walemavu, ya, wale walemavu. Kwa hivyo sheria ya walemavu iko inawachunga, ambayo inaitwa Disability Act 2025. It's very recent. Na pia rais pia ametuwekea sahihi sheria nyingine inaitwa Social Protection Act 2025. Kwa hivyo tuko na sheria mbili ambazo zote hizo zinaguza kulinda wale ambao wako chini kimaisha. Kwa hivyo kama wazee wanaonekana vile wanalindwa vizuri sana na ile sheria ambayo rais ametuwekea sahihi, ile inaitwa kwa kimombo assent, ili kulinda wale wazee, kuhakikisha kwamba wazee wetu wako sawa. Kwa hivyo sasa tuko na sheria and that law is going to bite. Si sheria ya kuweka kwa shelves, ni sheria ya kusaidia wale ambao wanahitaji katika hiyo maneno ya social protection. Kwa hivyo lingine ambao nimesema ni kwamba hii Inua Jamii inalenga wale ambao ni wazee sana, na juu ya wazee ni pia ni wale ambao wako chini kimaisha. Sio wazee ambao mzee ambao ako sawa, vijana wake wako sawa, anaendesha gari nzuri kama Mercedes, Prado, ama Range Rover ile ya zamani, anaenda kuchukua 2,000. Kwa hivyo hii 2,000 tunasema waachie wale ambao wako chini sana kimaisha. Wewe mzee una ng'ombe ya grade Friesian 10, unapata maziwa ya kutosha, kwa.
Kwa nini uende uchukue 2,000 na kule unachukua 15,000 kwa siku? Kwa hivyo tunataka tuhakikishe ya kwamba hii pesa, na hiyo nawaambia itakuwa hivyo, hii pesa iwe inaenda kwa wale ambao wako chini kimaisha, ili wasaidie kuinuka. Vile serikali yetu tukitafuta kura tuliambia Wakenya tutafanya kitu inaitwa bottom up economic transformation agenda. Wale watu wetu ambao wako chini tuwainue, ndio waishi maisha ambayo ni ya heshima. Kwa hivyo hiyo tutafanya hivyo na tuhakikisha kwamba wale ambao wanahitaji hiyo pesa ndio wanapata. Pia nimetaja hapa kwa kimombo ya kwamba ni vizuri wale wazee wetu ama wale ambao ni beneficiaries wako katika huu mradi wajiandikishe na ile mradi ya serikali inaitwa SHA, ili hii pesa isiwe inaenda kwa matibabu, bali waitumie kwa chakula na wapate upande ule wa SHA inawapatia nini? Inawapatia madawa ama matibabu. Kwa hivyo serikali inahakikisha kwamba imetoa pesa. Tuko na budget ambao serikali inawekea wale wanaitwa wakongwe, wale wako chini. So sisi hata kama tutawalipia, lakini tufanye nini? Tuhakikisha kwamba na wao wamejiandikisha. Sasa kujiandikisha peke yake ndio tunahitaji. Rais amesema, Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto amesema ya kwamba nihakikisha ya kwamba hao nishirikiane na ile idara ya afya kuhakikisha kwamba wale beneficiaries wetu wanapokea matibabu wanalipiwa na serikali, alafu wanapokea matibabu ili hii 2,000 iwasaidie kuishi. Kwa hivyo kuna budget kule ambao itawasaidia, lakini wao wenyewe wajiandikishe. Kuna ile tumepeana lakini si yote. Kuna data hatukuwa nayo, tumepeana katika ile idara ya afya. So tutahakikisha kwamba tunawasihi wao kwamba wajiandikishe, kujiandikisha peke yake katika SHA. Asanteni sana. What prompted the cleanup was we did realize that we were getting too much clawback. Clawback is money that goes and hits there and we don't get, it doesn't find their owners. So what we did, when we realized it was really too much coming back, we went down with the officers to find out why is this, and we realized that quite a number had since left the system. Then we felt it is good to go deeper and do what we call a deep dive, get to know what exactly has gone down. And we realized that we were paying over 100,000 people who were not in the system. So we had really to go down and find out what it was. Yes.
Is there a program maybe to replace these people, maybe that you did a cleanup soon?
The answer is yes. As I said earlier, we shall be doing what we call targeting. We don't just pay simply because you are 70 years. We realized that there was a loophole there. So we intend to go down to the ground and get 70 years and above, but very poor, very vulnerable, and very needy. There are people outside there who cannot afford 50 shillings. We come from this country, we come from some villages, so we want to make sure that those who have since left the program, we try and get those who are very, very poor to replace those who are not there.
Which criteria will be used to pay? Is it mobile money or bank transfer?
We since changed this. I thought I had said that earlier in the last briefing. We changed in how we were paying the cash transfer. We moved it from the banks and moved all the way to the M-Pesa e-Citizen platform. So as we talk today, people are not queuing in banks the way they used to queue. I'm sure you would go to the nearest bank and then you get a long queue, and very old people are the ones who are queuing there. So Our Excellency the President did guide us that we change the way we were doing things and better them up. So today, as we talk, these old people are getting money in their phones, comfort of their houses.
So the long distance travels that they used to make is no longer there, and they get this money at the comfort of their phones.
Yes.
Yes.
You've mentioned that the president had directed that you work directly with the Ministry of Health to ensure that the beneficiary are enrolled in So is it an initiative that it will be undertaken from now, your ministry to that, or
Yes. In SHA, yes.